Niambie.
Mtaalamu kabisa.
Bibenga bibaya unaambia ukimwona mwanaume anavuja jasho juu unakataliwa unyonge tena.
Ah, unyonge unaikwa pembeni.
Ah, tutaki unyonge siku hizi. Kila mtu anataka hela, kila mwanamke anataka hela. Na mimi sina Nitafuta hela tu.
Kasoro mimi.
Besa wenyewe wanataka hela.
Sitaki hela. Sitaki hela.
Ah. Nyinyi watu wakitafuta hela mnaambiwa inabidi awe smart, mnataka watu smart. Akiwa smart atakawe na hela.
Kwani mwanaume anatakiwa Mwanaume anatakiwa kuwa matured.
Sasa matureness unaipata ukishakuwa utulivu.
Matured. Kuna baadhi ya vitu utakiwa uvifanye ili uentertain kwenye social media.
Sasa kwenye kujitafuta, kwenye kuzipata lazima ufanye kila mbanganju.
You have to be smart. Sometimes you don't have to entertain social media. You have to be smart, matured, gentleman.
Unatakiwa uangalie the product of entertainment kwenye huyo mtu. Product yake nini? Inamfanya endelee kuwa na hela, unamfanya endelee kukutunza. Wewe ndo unatakiwa ufuatilie. Nyinyi hamwangalii wapi tunapata hela, nyinyi mnachoangalia inabidi mpewe hela. Msitupangie cha kufanya.
Kwa hiyo siku hizi kufurahisha mitandao ni njia ya kupata hela.
Nyinyi mna nini? Mnamfilisi mtu anauza genge nyinyi. Mnachukua hela hadi kwa muuza makopo.
Umeongea kwa uchungu sana. Tutaweka kikao baadaye.
Ah.
Sasa Baraka ya Yanga tumeishuhudia Young Africans kule Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi ya Muungano Cup. So far so good, mmeanza vizuri na sasa mko katika hatua ya nusu fainali. Baraka, mnaliona hili kombe mkienda kulitetea kwa mara nyingine?
Binafsi yangu mimi nafurahi kuona kila msimu naulizwa swali kama hilo na majibu yanakuwa yale yale.
Yapi?
Majibu yangu yanakuwa kwamba hili kombe tunaenda kuchukua na kweli tunachukua. Hili swali mimi naulizwa hii mara sijui ya tatu. Sawa, kila msimu, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika tunachukua ubingwa. Unajua ni kwa nini? Sio kwamba eti labda ni bahati mbaya au bahati nasibu, si umeelewa? Ni kwa sababu ya standard tulioseti.
Okay.
Yani standard tulioseti. Sisi tunaenda kutuchezesha na wale wanaitwaje tuliocheza nao wale?
Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi mtoto mdogo sana. Makumbi kazi yake kuchochea moto wake. Sio kuja kucheza na Yanga Afrika. Kwa hiyo yule alikuwa mtoto mdogo kapita kwenye Yanga zetu tumemshenyeta, tunakuja kukutana na huyu anajihisi ni mkubwa mwenzetu.
Mkubwa. Finali unaitaka uwe na nani, ukutane na nani?
Mimi binafsi yangu yoyote namtaka, ila nitafurahi sana kwa sababu naweza ubaya sasa shida ya huyu mtu.
Yule yule,
Unaweza ukamwombea finali ukutane naye akakimbia finali asifike.
Akajivunja.
Kwa hiyo mimi nataka nikutane naye kwanza hata sema ndio haiwezekani na Azam nusu finali. Ngoja nimfundishe adabu Azam na Hashimu Imbwe, niwafundishe adabu maana wanajisahau. Hashimu Imbwe anajisahau sasa hivi. Anasahau kujua Yanga Afrika ni wakina nani. Anasahau kujua tofauti ya klabu yake na klabu ya Yanga Afrika.
Azam umeifuatilia lakini?
Nimeifuatilia vizuri tu.
Umeiona lakini?
Vizuri sana ukitaka Okay, sasa unaposema Azam ya Ibenge ni ya moto, iangalie Yanga Afrika hii unayoiona ya sasa hivi.
Azam ya Ibenge ni ya moto.
Hebu tuje tuangalie tu pale kwenye ranki ya wafungaji. Mfungaji wa Azam yuko nani pale? Faisal Salum yuko peke yake pale juu. Yanga wako wangapi? Watano. Yanga wako watano, yupo Depu, yupo Dube, yuko Mudathir, yuko Max, yuko Pacome. Hiyo timu ndo wanaenda kucheza nayo. Sijui umeelewa? Yani kwa sisi quality ndio inayoongea. Mimi nafurahi kuona wanachagiza, wanajaribu kuzimwamba fight timu zao, kujitutumua, kuonesha kwamba na wao wanatamani kufanya makubwa, lakini mwisho wa siku wanajua ukizani ni kitu gani, wanajua changamoto ipo wapi. Na changamoto kwenye ligi ya NBC Premier League na mashindano yote yanayofanyika kwenye Tanzania bara na visiwani ni uwepo wa Young Africans.
Na nasikia mnataka kujivunja, mnasema mnataka ile ya ligi kuu ile.
Hapana, Young Africa Young Africa hatujawahi kuchagua vikombe na sisi kikosi chetu ni kipana, hakina haja ya kuchagua mashindano.
Mnataka mkatumie nguvu.
Sisi tuna uwezo wa kutwanga mashindano yote na ikiwezekana waongeze mashindano ya wachambuzi wa mchongo waunde mashindano yao, sisi watuite.
Yani iwe back to back.
Iwe back to back. Mimi natamani hawa wachambuzi wa mchongo waandae kombe, afu hilo kombe waishirikishe Yanga na walisimamie wenyewe. Wao ndo wakaguzi, wao wawe marefa, wao ndo wawe wanaratibu kila kitu. Na hilo kombe Yanga Afrika atalichukua.
Unapozungumzia wachambuzi unataka ukanda wote wa wachambuzi, ungetaja nani unayemzungumzia?
Specifically kwani tuwaogope bwana, mzungumzia Wilson Oruma, Juma Hayo na mwenzake yule anaitwa nani huyu?
Nani?
Huyu mmoja.
Ansi au?
Ah, wewe sio Ansi, Ansi mtu wa vita kabisa yule.
Nani? Kwa hiyo Oruma na Juma Hayo.
Nani yule? Jina linanitoka bwana. Mkenge, hebu nikumbushe basi. Umjui ya Mkenge kasema mjui. Ah, Jeffrey unajua kuna Jeffrey mimi kuna muda namwangaliaga sana. Jeffrey anajikutaga kama yeye yani yeye mgumu sana mbishi.
Tusini ya huyo.
Yaani anajikuta mtu fulani kwamba yeye kakomaa. Lakini mimi nataka nimwambie kitu Jeffrey.
Kamanda.
Yanga Afrika ni kubwa zaidi ya mtu yoyote yule. Sawa? Huo ukamanda yeye kwake huko Ushuani, lakini Yanga Afrika timu za watoto wa Uswahilini. Sijui umeelewa? Yaani hii vita ya watoto wa Uswahilini na watoto wa Kishua kwamba yeye haiwezi. Geoffrey mtoto wa Kishua tu. Sijui umeelewa? Huwezi kusoma shule wewe una dread.
Geoffrey akasoma shule ana dread. Sio umeelewa? Wewe Uswahilini kwetu na vikopo na mfuniko, wewe ubebe dread, uwe na dread kichwani. Kwa hiyo hii vita ya Kiswahili, hii vita watoto wa Uswahilini haiwezi. Yanga Afrika tunawakilishwa na watoto wa Kiswahili, Waswahili. Hii ndo timu ya Waswahili. Kwa ukitaka vita tunakupelekea vita.
Ni kama mnawatishia wachambuzi sasa hivi.
Hatuwatishii, ila tunawafundisha na kuwarudisha kwenye misingi yao ya kazi. Inabidi wakae Hawajui kujitofautisha kati ya mchambuzi na shabiki.
hawajui wanachokifanya.
Wangekuwa wanajua kama shabiki ni nani, mchambuzi ni nani, wala tusingekuwa tunarumbana. Nikuulize tu swali. Wakina Kisugu wanaongea mangapi kuhusu Yanga? Wakina Mandala, kina Kemziwanda.
Sasa nyie si watani?
Ndio hapo hao ni washabiki. Ila mchambuzi unatakiwa uongee kuchambua, uelezee watu mpira, uwafundishe mpira, utoe tathmini ya mchezo. Mbona kuna magwiji kwenye hii nchi wanafanya kazi nzuri ya kuchambua, watu hawasemi, akina Justin Kesi, si umeelewa? Wakina Edo Kumwembe, wakina Shaffih Dauda, ukiona yule mzee anatoa data nyingi yule Mwaduke. Kuna watu yani wana vichwa, ukimsikiliza mwenyewe unaona yes, hapa nasikiliza mpira, nasikiliza mchambuzi. Lakini hawa vijana sasa hivi wanaendeshwa na njaa, wakiwa mafuta tu lita 3 rafiki yangu tayari. Watu wanashindwa kujua wanaongea na nani.
Naona video moja ilikuwa inasambaa kwamba Wilson Oruma akiomba radhi kwa wananchi, lakini amethibitisha mwenyewe yeye hajaomba radhi na yule sio yeye.
Mwache aendelee kuwa kiburi, kama sio yeye sawa, atatuambia yule ni nani alikuwa anaomba radhi, lakini pia sisi hatuna shida ya radhi yake. Sisi hatuna shida ya radhi yake. Sisi tulichomwambia aje tuthibitishie kaongea nini na kwa ushahidi. Sisi tunahitaji ushahidi, hatutaki maneno maneno, atoke na ushahidi. Ndio tunachokitaka Yanga Afrika. Umeshachafua brandi sana. Na hili kama nakukumbusha. Sakata la hatuchezi unalikumbuka?
Nalikumbuka vizuri.
Le sakata lilikuwa gumu na likaenda viral sana. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sio viongozi walioliinitiate, ni mashabiki na wanachama hayo Yanga Afrika. Na same applied to this. Hili ni mashabiki na wanachama Yanga Afrika wakasema hapana, viongozi wetu hakuna kukaa kimya kwenye hili. Huyu mtu anatupanda kichwani. Simu zinatoka Ulaya, sisi tuna matawi Amerika, Japan, Uingereza, China. Tuna oya mpaka kwenye mwezi walipoenda tuna tawi. Sasa Yanga Afrika wale watu wanataka kujua kwa nini huyu mtu ana nini anakaliwa kimya. Ndio maana inabidi itoke statement. Kwa sisi tunataka kurekebisha, tunataka kuwafundisha watu namna yao ya kufanya kazi. Betha, si hatuna shida na mtu, hatuna tuna yule Huruma, yule mtu wenye jina Huruma kazaliwa na mama yake, anajua kabisa anakuja kutia huruma duniani. Ndio maana ile jina. Mimi nimeitwa Baraka, maana yake nakupa baraka mwanangu, ukawe baraka katika ulimwengu. Leo hii washabiki wa Yanga wanafurahi kuniona, leo hii familia yangu inafurahi, watu makumbusho wanafurahi kuniona, dunia wananifuatilia kwa sababu nimepewa jina la Baraka. Wewe umeitwa Huruma, maana yake maisha yako inabidi uhurumiwe. Kahurumiwa kwa kupewa hongo za kuisema Yanga, lakini pia sasa hivi inabidi ahurumiwe kwa sababu anaenda jela. Jina lina mlani yule. Mimi sina kuambia unaitwaje Huruma, Besa wewe ungeitwa Huruma ungekubali? Yule pale yule kakosa majina kaitwa Mkenge. Si bora kuitwa Mkenge kuliko kuitwa Huruma rafiki yangu.
Baraka Yanga, mnaelekea kwenye Kariakoo Derby. Hebu tuambie hii tutegemee nini kwenu nyinyi?
Weka kamera vizuri inaonekana clear.
Uko clear.
Sije nikawa sionekani, inaonekana nusu Sema naikubali PM kamera yake naonekana handsome boy.
Uko vere kabisa.
Kuna dada mmoja ananiambiaga, yani ukiojiwa na PM unaonekana handsome boy.
Kinanda.
Yani kamera wewe PM watu hatari. Ngoja nikwambie kitu Betha. Sisi kumfunga Simba sio tena story, sio tena plan, sio tena goal kama ilivyokuwa kwao. Sisi kumfunga Simba ni pai. Yaani nitakapokutana naye mimi ni kipondo, na kwa sababu haya ambayo yanayachochea kwa wachambuzi sawa na kwa baadhi ya vyombo vya habari kuichafua Yanga Afrika, sisi ndo kisasi chetu tunaenda kukitoa uwanjani, kwamba wewe lukaluka nje ya uwanja, nendani mkale nyama za vibudu kule mkawalaghai, kwa sababu wamewapiga limbwata mashabiki wao. Mashabiki wanafungwa, wanapiga kelele, bado wanashangilia. Hawana kombe, wanashangilia. Timu ina migogoro, viongozi ovyo ovyo, bado wanashangilia. Sijui wamewapa nini, kumbe nimekumbuka wameenda kunyeshwa vibudu kule, katigwa limbwata, zimesomwa kunuti, wametiwa uchizi kwamba lolote wao wanafuata tu. Sasa tutawashtuka kwamba nyinyi mmelogwa kwenye tarehe 3 Mei. Tutawashtua.
Kwamba mnawapasua tena?
Tunaenda kumkomoa. Unajua mtu mwenye jini? Kulitoa jini linaitwa kukomoa Waswahili. Tunaenda kumkomoa mashabiki wa Simba, tunaenda kuwakomoa, kuwatoa jini ambalo limbwata walilovalishwa na timu yao. Tunaenda kuitoa, tutawaonesha kwamba da, hii timu haipasi kuendelea kuitetea, hii timu mbovu.
Sasa kwa Simba hii winga Mpanzu, winga Libasege, Luemba na Kanji hapo.
Oya poa, winga Mpanzu?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Anicet Oura.
Mpaka sasa ana assist hata moja na magoli mawili.
Anicet Oura.
Aya, tukija kwa Anicet Oura na magoli mawili.
Dirisha dogo hao.
Ah, Okello kaingia dirisha dogo Okello kaingia dirisha dogo ana assist 6, Dube Depu kaingia dirisha dogo ana magoli 6, Buba kaingia dirisha dogo ana magoli 4.
Kwenye takwimu.
Sawa, nakutajia Mwamengo kaingia dirisha dogo ana magoli 2. Sasa hiyo ndo Yanga Afrika. Dirisha dogo sio excuse. Kama umeleta vifaa inabidi vioneshe uwanjani. Sasa tutakutana tarehe ngapi? Tarehe 3 Mei. Lakini kabla ya hapo Betha, manake hujawaona kama unaingia finali kule Zanzibar.
Wako nusu finali, wanaitafuta nusu finali.
Mbona unaanza kuzungumzia kutana tarehe 3 wakati kuna Zanzibar hapo baba? Hey.
Tunaizungumzia tarehe 3. Zanzibar tushamaliza.
Nimekuelewa Betha, wewe umezungumzia ligi kuu NBC. Kwa hiyo uko right kabisa. Lakini kabla hapo mimi huyu nitakutana naye Zanzibar.
Unaitaka finali na mnyama?
Mimi naitaka kinaga ubaga, lakini najua afiki finali.
Na za ndani nilimsikia Kisugu anasema kwamba Libasse Gueye kaambiwa kwamba hii timu hii imetufunga mara 6, akasema na watamani nyinyi.
Kwani tarehe ile ya ngapi ile ya Zanzibar hajaambiwaga?
Sasa ndio ile alikuwepo, ndio dabi yake ya kwanza.
Sasa hii ya pili.
Hii tuko ya pili.
Kwa hiyo ya pili ndo Yuko nyumbani.
Ya pili yuko nyumbani.
Ngoja nikwambie, mimi katika mechi ya Simba na Yanga, Yanga Afrika achaguagi Simba yupo nyumbani au Yanga niko nyumbani. Mimi nitakapokutana naye ni kipondo kokote. Hata hii mechi waichukua waipeleke South Africa, mimi nitapiga.
Unapiga.
Mimi wakipeleka Uarabuni tena Betha, nimekumbuka. Bwana, vipi ndugu yangu huko?
Biashara hiyo.
Ndugu yangu kidogo basi. Nataka nimwambie kitu kimoja Betha. Nataka mapema mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, sawa, na wachezaji wa Simba mapema wakubaliane, watutangazie uwanja, maana mpaka sasa hawajatangaza, wanaweza kakataa kucheza mechi. Lakini pia watuambie wanataka refa gani, tunataka tujue kabisa mapema refa gani, na ikiwapendeza watuambie wanataka tuvae jezi zipi. Si tunaachia watupangie wao, Alafu sisi tukutane uwanjani.
alafu mkutane uwanjani.
Maana nasikia sasa hivi wamefungwa mpaka wameanza kuwa na wivu na Yanga, wanaulizia oh, Yanga Afrika mmepewa milioni 60, sisi zimetokana na nini?
Na GB 64 anasema kwamba hivi kwa nini nyinyi Yanga Afrika kila mtu akijiita Baraka Yanga, Lastiboni Yanga, Godi Yanga, Mwalimu Yanga, nyinyi mna nini? Hamna majina yenu?
Okay. Achana na Agi Simba tu, achana.
GB 64.
Sawa, tunaachana na Agi Simba. Najibu mimi kama Baraka. Wakati nazaliwa na kuwa nililelewa na baba na mama yangu. Nilivyokuwa mkubwa nikaachiwa uhuru wa maisha yangu. Sawa, zamani nilikuwa na extract furaha yangu kutoka kwa wazazi. Sasa hivi furaha yangu naipata kwa Yanga Afrika. Si umeelewa? Kwa hiyo mtu anaonipa furaha mimi nampa kipaumbele kwa sasa. Yanga Afrika inanipa furaha. Kwani nisimuite baba gani huyo aniangushi? Baba ananipa makombe kila siku. Baba ananipa umaarufu. Baba ananipa utanashati. Baba ananifanya napendeza. Beva, DM watoto wazuri wananiambia yani Baraka Yanga wewe, nikikupata we Baraka Yanga, haki ya Mungu nahamia Yanga.
DM imechangamka.
Watoto wa Simba wananiambia Baraka, mimi ukinikubalia tu niwe na wewe mimi nahamia Simba.
Kwa hiyo ndio sababu ambao mnajiita Yanga Yanga.
Yanga muhimu, Yanga brand kubwa sana Betha.
Sawa sawa. Kutokuwepo kwa Mudathiri kwenye mechi ya dabi, unadhani kutakuwa kuna pengo kwenye hiyo mechi?
Betha, kusema la ukweli, mimi niwe mkweli, Mudathiri haya ni mmoja wa wachezaji nawakubali sana na nawapenda sana kuwaona wanacheza katika kikosi cha Yanga Afrika. Kwa hiyo tunajua ubora wake, sawa? Uwezo wake wa kukaba, uwezo wake wa kuchezesha timu, pia sifa ya kipekee ya viungo. Unajua Tanzania tuna kaliba mbaya sana. Viungo wetu wa Kitanzania wengi ni wakabaji, sio wachezeshaji ama wafungaji. Ndio maana unamwona Feitoto ana kibangala chake na Mudathiri ana kibangala chake, kwa sababu ni viungo wenye asili ama uwezo wa kufunga. Si umeelewa?
Kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, kutokuwepo kwa Mudathiri Yahya Abbas kuna kwenda kuacha pengo gani ndani ya mechi hiyo?
Of course hakuna mtu ambaye hafahamu ubora wa Mudathiri Yahya Abbas. Ni kiungo mwenye uwezo, ni kiungo ambaye ana level yake katika ligi ya NBC Premier League na katika ardhi ya Tanzania. Ni viungo wachache sana wenye kaliba yake. Tunajua nchi yetu ina kasumba moja, viungo wetu wengi asilimia kubwa ni wakabaji, yani wako defensive oriented, sijui umeelewa. Lakini unapokuja kuwakuta wale wa viungo ambao wanaweza kuchezesha, wanaweza kufunga ni wachache. Hapo unamtaja Faisal Salum, unamtaja na Mudathiri Yahya Abbas, sijui umeelewa.
Zaid.
Hata Bin Zaid naye anafanya vizuri, ni kiungo mzuri, lakini kwenye level za hawa watu wawili bado hajafika huko. Tuwe wa kweli, tunajua na lazima tuongee mpira. Kwa hiyo unapozungumzia Mudathiri Yahya Abbas kukosekana kwenye dabi, kuna namna ya inawezekana kuna kitu kinaweza kupungua, lakini Kwa ukubwa wa Yanga Afrika, kwa usajili ambao tumefanya Yanga Afrika, lakini pia tunavyoamini wachezaji wetu wengine, kimfano Duke Abuya ni mchezaji ambaye anakuofa namba 6 na kuofa namba 8. Sawa, kuna Damaro ni mchezaji ambaye anakuofa namba 6 na kuofa namba 8. Lakini kuna Azizi Andambwile. Sawa, kuna Sheani dogo ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Sijui umeelewa. Kwa mimi naamini kuondokewa au kutokuwepo kwa Mudathiri haya basi inaweza kupunguza kitu, lakini sio kufanya sisi tushindwe kumfunga Simba ama kupoteza ubora wetu kama Yanga Afrika. Sio kweli. Yeah.
Manake mmejihakikishia ushindi.
Ushindi ni Ushindi ni swala la uhakika Betha.
mweupe.
Yaani mimi nakwambiaje, hawa mabwana wapande sijui boti, sijui meli, sijui nini, waje huko, lakini wakishatoka huko waje tukutane hapa. Hapa. Kwanza kiwanja tunacheza wapi? Mimi sijui mpaka leo kiwanja wapi?
Wao wenye mechi wana jukumu la kutangaza.
Wanataka tufanye surprise. Watupeleke kule Meja Isamuhyo tukampige kule kwa tukimaliza tunachukua wanajeshi tunaambia pigisha gwata hawezi kufungwa mara 7 mfululizo. Mimi nakwambia ukweli. Yaani wanataka tupeleke Meja Isa na watutangazie refa wanaotaka yupi.
Hizo za ndani ni Meja Isamuhyo.
Huwezi kuwajua, si unajua vijana wako tena hawakawii kutaka nini, eh?
Nasikia refa atoka nje.
Mimi nataka mapema waainishe refa atoke wapi? Sawa, waseme uwanja ni upi na waseme watatrain kabla ya mechi au hawato train. Yaani waseme vyote na jezi gani Yanga Afrika tuvae. Watuambie kila kisafari tunawaachia wao kila kitu. Afu wao walete timu tu uwanjani. Hii Yanga Afrika bwana, hii Yanga Afrika yenye Depu, yenye Dube, Mudathiri haya basi ambaye bwana Mudathiri hayupo, Pacome Zouzoua, Allan Okello, Duke Abuya, Damaro, jamani, Shabalala mzee wa kupiga magoli fulani hivi. Huku kuna mtu kashapona yao yao. Yao yao.
Bwana asante sana.
Asante bwana Betha.